Something big is happening in South Africa and across the continent.
Kitu kikubwa kinafanyika Afrika Kusini na kote barani Afrika. Watu wanapata pesa nyingi, maboti ya kifahari, magari, nyumba mpya, sherehe kubwa kubwa, mamilioni ya washirika au wanachama.
People are making a ton of money. Cruises, cars, new houses, massive events, millions of members.
Na yote haya ni kwa sababu ya kampuni moja tu, Crowd1.
And it's all thanks to one company, Crowd One.
Itimize. Hakuna kisichowezekana.
Or so they say, because there's also this.
Kama wanavyosema, kwa kuwa kuna hili pia. Je, hawa ni kati ya watu wanaopenda kutia shaka ama ni watu wenye wivu tu?
So are these skeptics onto something, or are they just jealous?
Hata mimi kwanza nilikuwa napinga, lakini nilikuwa sina pesa pia wakati huo. Usiwaamini watu ambao wanashuku na kuwa na mtazamo hasi, kwa kuwa wao ni watu ambao watakurudisha nyuma. Unaweza kufanya chochote utakacho.
But wait, is Crowd1?
Lakini subiri, Crowd1 ni nini?
Who are these guys?
Hawa ni kina nani?
Where's all this money coming from, and where is it going?
Pesa hizi zote zinatoka wapi na zinakwenda wapi?
And why are their commercials so over the top?
Na kwa nini matangazo yao ni ya hali ya juu hivi?
Habari, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shughuli hii. Haiwezekani ni
Hamna kitu.
Jina langu ni Ayanda Charlie.
My name is Ayanda Charlie. I am a South African investigative journalist, and I'm going to show you what I found inside Crowd1.
Mimi ni mwandishi wa uchunguzi wa Afrika Kusini na nitakuonesha nilichogundua ndani ya Crowd1. Kwa hivyo, hivi ndivyo inavyoanza.
So this is how it starts.
Mtu anakutumia ujumbe kuhusu fursa ya ajabu.
Someone sends you a message about an amazing opportunity.
Hello, jina langu ni Renzo. Nimetoka Amsterdam na tunasafiri kote duniani na mradi mkubwa unaojulikana kama Crowd1. Na tunawajenga milionea kote ulimwenguni na tunaweza kukufunza wewe kuwa milionea. Crowd1, hakuna kisichowezekana.
Sisi ni biashara ya dakika 5. Bila ya kuwa na uelewa, mtu yeyote anaweza kuanza na kupata pesa kwa dakika.
The first step is no big deal.
Hatua ya kwanza si kitu kikubwa.
Anza, jisajili. Jisajili katika sehemu uliyotumiwa ama kutumia alama za QR kutoka kwa mdhamini wako.
Na boom, upo ndani.
And boom, you're in.
Na karibu katika kampuni ya uuzaji ya Crowd inayokuwa kubwa kwa kasi sana duniani.
But hang on, in what exactly?
Lakini hebu subiri, kuhusu nini hasa? Watu hawa wanafanya nini?
What do these guys do?
maono yetu wakati tulipoanza kampuni hii na malengo yetu.
Huyu ni muasisi wa kampuni hii kutoka Sweden, Jonas Eric Werner.
Na lengo lilikuwa kuunda kizazi kipya cha utangamano katika mtandao.
Utangamano wa mtandaoni, usiwe na shaka. Sikuwa na ufahamu wote hicho kinamaanisha nini.
Acha niwafahamishe wanamitandao wakubwa duniani.
Mtu huyu anaelezea vizuri.
This guy explains it best, Renzo. We've already met.
Renz, tayari tumeshakutana naye katika webinar zake.
In his webinars, he really spells out how Crowd1 works.
Huwa anaeleza kwa ndani jinsi Crowd1 inavyofanya kazi.
Sasa unaweza kuanza vipi katika kampuni hii? Ni rahisi sana. Unanunua kifurushi chako cha kukuelimisha.
Kile anachozungumzia Renz ni vifurushi unavyotakiwa kuvipata ikiwa utataka kupata pesa na Crowd1.
What Renzo is talking about here are the packages you have to get if you want to make money with Crowd1. The cheapest package is the white which costs 99 euros.
Kifurushi cha bei ya chini kabisa ni kile cheupe ambacho kinagharimu euro 99.
Titanium Pro, the most expensive, is 3,999.
Titanium Pro ndio ghali zaidi na ni euro 3999.
These packages come with some pretty big promises.
Vifurushi hivi huja na ahadi kubwa kubwa sana.
Unaweza kuwa milionea mkubwa jamaa, ndio? Tuna zaidi ya watu 100 kwa sasa hivi waliopata euro 100 ama zaidi katika muda wa miezi 13.
Sikiliza kile ambacho nitakwambia sasa hivi.
Huyo ni Angelo Black, mmoja wa wauzaji wakuu wa Crowd1.
Na ninaweza kuwaonyesha jinsi tunavyoweza kuwafanya mamilionea kabla ya Disemba 2020.
Hizo ndizo hadithi ambazo watu huambiwa kote Afrika.
These are the kinds of stories that are being told to people across the continent.
Watu kama Regina na mama yake.
People like Regina and her mom. Hello. Hi. They are right here in South Africa.
Wapo hapa hapa Afrika Kusini.
Ndiyo, walitusajili na kutuonyesha kanda za video. Kanda za video, ndiyo. Walizotutumia bado zipo kwa simu zetu, za watu wakipata pesa, wakiendesha magari ya Ford Range na BMW na Mercedes katika kipindi cha miezi 6. Kanda hizo ndizo zilizonifanya nikavutiwa na kuamini.
Regina's mom signed up with the black package at 299 euros.
Mama yake Regina alijiunga na kifurushi cheusi kwa kiasi cha euro 299.
I'm going to do the same.
Mimi pia nitafanya sawa na yeye.
So what have I got for my money?
Kwa hivyo nini nimepata kutoka kwenye pesa zangu?
And how is this going to make me rich?
Na hili litanifanya tajiri kivipi?
Well, the first thing I've got, as promised by our friend Renzo, is an education.
Naam, kitu cha kwanza niko nacho kama alivyoahidi rafiki yetu Renz ni mpango wa kunielimisha.
It's hosted on a website called MyGrip.
Hii huandaliwa katika wavuti unaojulikana kama MyGrithub, lakini inaonekana kama kifurushi changu cheusi hakinipi saa 55 za mtaala.
But it looks like my black pack doesn't give me all the modules. If you want the best education, you need to pay.
Kifurushi kikubwa kinakupa elimu zaidi, ni rahisi kiasi hicho.
Kwa hiyo kuweza kupata ya kutosha, tulinunua kifurushi cha Titanium.
So, to give it a fair shot, we got hold of the titanium package.
Hii hugharimu euro 2499 na hii ndio unapata kwa pesa zako.
This normally costs 2,499 euros. And this is what you get for your money.
Baadhi ya maelezo mengine hayaeleweki kuhusu kile unachoweza kufanya kuwa mwekezaji katika biashara ya mali isiyohamishika.
Some slides with wishy-washy statements about what it takes to become a real estate.
Ukipiga bei kuhusu biashara ya mali yoyote katika sehemu za usoni, jiepushe kutumia jina hapana na ilibadilishe na ndio. Litakusaidia kufikiria vizuri na kukuongezea kupata njia nyingi za kutatua matatizo uliyo nayo.
Kuongeza video ama maelezo mengine zinanipa jumla ya saa 1 dakika 45 tu ya maelezo.
Adding up all those videos and slideshows gives me a total of only 1 hour and 45 minutes of content. Now, if I had spent 2,000 euros of my money on this, I might feel like I've been scammed.
Sasa kama ningetumia euro 2000 za pesa zangu, nitahisi nimetapeliwa. Na ikiwa utatafuta kwa kutumia Google, utakuta baadhi ya maelezo haya si asilia.
And if you Google some of the stuff, you'll find that even this package is not original content.
Yamechukuliwa neno kwa neno kutoka kitabu cha wafanyabiashara wa mali isiyohamishika kilichoandikwa na Marekani Philip Tejowski.
It's been lifted almost word for word from a book on real estate by an American called Phil Putjoski.
Jaribu kuepuka neno hapana na badala yake tumia neno ndio, lakini itakusaidia kukupa upeo mkubwa wa kufikiria na kukuongoza katika kupata njia nyingi za kutatua matatizo.
Page after page.
Ukurasa baada ya ukurasa baada ya ukurasa. Ikiwa huna 2000 kuzitumia katika hili, pia unaweza kupata katika Amazon kwa $10 ama unaweza kuipata hapa bure.
If you haven't got 2 grand to spend on this, it's also available on Amazon. Or you could just get it here, totally free. Remember, this is supposed to be the flagship product of Crowd1.
Kumbuka, hii ndiyo bidhaa kinara ya Crowd1.
Sisi sio wasajili, sisi tunatoa mafunzo. Elimu imeelezwa na Nelson Mandela, ndiyo silaha bora inayoweza kubadili dunia. Tunaliona hilo.
Nelson Mandela. When you're a member of Crowd1, this educational pack is not the only digital product you can access.
Ukiwa mwanachama wa Crowd1, hiki kifurushi cha elimu sio pekee bidhaa ya digitali unayoweza kupata. Kamari, michezo ya simu za rununu, majarida, bahati nasibu, masafari.
Gambling, magazines, lotteries, travel. The promotion is amazing, but these products are not what they seem.
Biashara hiyo inavutia, lakini bidhaa hizi sio vile zinavyoonekana.
In every case, we found gaps between what was promised and what was actually delivered.
Katika kila kesi tulipata upungufu kati ya kilichoahidiwa na kilichotekelezwa, ushirikiano ambao haupo, nakala ambazo zimetolewa, bidhaa ambazo bado hazijavumbuliwa
Partnerships that don't exist, content that's been ripped off, products that have never even launched. And the cash payouts they promised their members?
na hela ambazo wanaahidi wanachama.
Crowd1 told me that I owe rewards worth more than 7,000 euros.
Crowd1 iliniambia kuwa niko na tuzo za thamani ya zaidi ya euro 7,000, lakini wakati siku ya kulipwa ilipotimia Juni 15 na nikajaribu kutoa pesa, nilipata euro 3.36 na sio 7,260.
But when I tried to cash them out, I got 3.36 euros, not 7,260, 3 euros and 36 cents.
Euro 3 na senti 36.
And that.
Hizi ni pesa kidogo sana.
So, if these products are not what they claim to be, how does Crowd1 really make money?
Kwa hiyo kama bidhaa hizi sio vile zinavyosemekana kuwa, je, ni vipi haswa Crowd1 inatengeneza pesa?
The answer is right there in the webinars.
Jibu lipo hapa katika mtandao wa webinar.
Most of the time, these guys are not talking about education.
Wakati mwingi watu hawa hawaongei kuhusu masomo, wanaongea kuhusu kusajili wanachama wapya.
They're talking about how to sign up new members.
Je, tunawaalika watu wapi? Tuna alama 17 katika chombo chetu cha kumbukumbu. Chukua picha hii. Hapa ndipo tunapoalika watu. Wafanyikazi, Twitter, Facebook, WhatsApp. Unajua wakati mwingine watu hunipigia simu na kuniambia hawawajui watu. Alafu naangalia katika Facebook yao naona wana maelfu ya marafiki.
For some reason, they don't like to use the word recruitment.
Kwa sababu moja au nyingine hawapendi tukitumia neno kusajili.
Instead, they prefer to say,
Badala yake wanataka tuseme
Kutoa fursa kwa wengine.
share the opportunity.
gawana fursa na wengine.
Simu yako ndio kitu cha pekee unachohitaji. Unachukua simu yako na unagawana fursa na wengine.
Gawana fursa na wengine.
Gawana fursa na wengine.
Share the opportunity.
Gawana fursa na wengine.
Unavyotuma kwa wengine, unavyojali zaidi, mnaongezeka zaidi. Na hilo ndio muhimu katika biashara zetu.
You know what's coming next, right?
Unajua kinachokuja, sio? Sawa.
Right. You'll never hear the word pyramid in a Crowd1 webinar or event, but recruiting other people is the only way to make money with Crowd1, and it's heavily incentivized.
Hutasikia neno piramidi katika shughuli ama mikutano ya mitandao ya webinar, lakini njia pekee ya kutengeneza pesa na Crowd1 ni kupata kuwasajili watu wengine.
The more people you recruit, the more prestigious your title gets.
Unapozidi kusajili watu wengi, ndipo jina lako linapopata umaarufu zaidi.
Na nini lengo lako jingine?
Mimi lengo langu jingine ni kuwa rais wa nyota tatu.
They're selling you status,
Wanakuuzia hadhi,
Mimi ni mkurugenzi wa nyota mbili sasa, na nilikuwa milionea wa kwanza katika familia yangu.
kukupa ili uwaamini.
winning your trust.
Wewe ndio kitovu, lazima uelewe hilo.
Hizi ndiyo siku za usoni, wewe ni sehemu ya siku za usoni.
Kukufanya uone wewe ni mmoja wao.
Kwa hiyo ni kuhusu urafiki jamaa. Hapa tunajenga familia kubwa zaidi katika sayari.
Jamaa, ikiwa umeamua kujiunga, ikiwa utaamua kufanya hivi kuleta familia yao pamoja. Kwa hiyo sio kuhusu pesa, haina bei hii. Huwezi kuweka bei yoyote kwa hili.
Tofauti na hali halisi ya mambo yalivyo, inaumiza sana.
Crowd1 iliharibu uhusiano wangu na watoto wangu. Hawaelewi mimi ni mama wa aina gani ambaye anaweza kuchukua pesa zake na kuzipeana kwa Crowd1. Nilitaka kuwashtukiza, kuwafurahisha wanangu kwa sababu nimekuwa mama ambaye alikuwa na matatizo ya maisha.
Kwa muda wa miezi 6 tulifuata matendo yote ya Crowd1. Ni mfano halisi wa mradi wa piramidi na umepigwa marufuku katika nchi nyingi duniani. Serikali ya nchini Paraguay, New Zealand, Ufilipino, Vietnam, Mauritius, Burundi, Namibia, Gabon na Ivory Coast wote wametoa ilani dhidi ya Crowd1 na kuipiga marufuku moja kwa moja. Na nchini mwangu Afrika Kusini, mamlaka yametoa onyo na kusema wanafanya uchunguzi kuhusu Crowd1. Unaweza kupata maelezo zaidi ya uchunguzi huo katika makala yetu ndefu mtandaoni. Mwanzo wa filamu hii tuliuliza swali: pesa hizi zote zinatoka wapi na zinakwenda wapi? Tunaweza sasa kujibu swali hilo. Inatoka kutoka kwa mama yake Regina, na hapa ndipo inapokwenda. Kwa wasajili walio juu ya piramidi hii, wanaume kama Angelo Black na Rens Deelstra, kwa wanaume ambao wanaendesha utapeli huu wote, wanaume kama Johan Style na Jonas Werner. Hawa watu hupenda kuongea kuhusu
kuwaondolea watu umaskini Afrika,
lakini biashara yao inategemea kuwatumia watu kama mama yake Regina. Kwa usawa kwao, tuliyatoa madai haya kwa Crowd1 ambao walitutumia majibu mengi. Hizi ni nukuu za majibu yao. Crowd1 si utapeli au mradi wa haramu na kuwa haivunji sheria zozote Afrika Kusini. Ni mtandao halali wa kampuni ya masoko ambayo inatoa bidhaa kwa wanachama wake na kuwawezesha kupata pesa na kutafuta masoko kwa bidhaa hizo. Crowd1 haipati pesa zozote kutokana na kuandikisha. Crowd1 ilisisitiza kuwa bidhaa zake zote ni halisi. Lakini hapa nataka kuwapa neno la mwisho kutoka kwa waathiriwa wa Crowd1.
Sasa ndiyo naona jinsi gani nilivyokuwa mpumbavu na nimevunjika moyo kwa sababu nimepoteza pesa zangu zote zile ambazo ningenunua nyumba. Sasa hivi naishi katika mabanda bila pesa. Sina kipato ama biashara. Nipo katika hali ya kutoamini na ninaona aibu.
Ni kitu kikubwa hiki, au sio? Kwa uongo wote huu na mtu ambaye anaona aibu ni mama yake Regina. Pamoja tumefichua ukweli mbovu nyuma ya Crowd1 inayong'aa. Ni rahisi kuchekelea usaliti na hizo bashasha. Na ikiwa hujawapa watu akiba yako ya maisha, wanaweza kuwa burudani kuwaangalia. Lakini kwa watu wengi barani Afrika, halikuwa jambo la kuchekesha.